Karibu tuanze sasa kumulika mengi ya kimichezo ambayo yamejiri kutokea nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama ilivyo ada, tuanze kutazama mchezo wa ligi kuu ya NBC, mchezo ambao ulikuwa ukiendelea wakati sisi tunaondoka hapa kwenye C Sports jana, na Namungo wa Waji wa Kusini dhidi ya Fountain Gate FC, mchezo ambao umetamatika kwa Fountain Gate FC kupata ushindi wa magoli 2-0. Baada ya mchezo kutamatika, kama ilivyo ada, makocha ya timu zote mbili walipata nafasi ya kutoa neno. Mwinyi Zahera kwa upande wake akisema vijana wake walifanya makosa lakini hawezi kuwalaumu, wakati Mohamed Muya akifurahishwa na kile ambacho wamekivuna jana.
Kufatana na namna tunacheza, Fountain Gate alikuwa anatumia manani ma contre attaque, tumia ma contre attaque yake vizuri. Problem ilikuwa ni nini? Problem ilikuwa wakati timu inashambulia, unaona tunawalazimisha kushambulia kwa timu yote itoke, kusikue mkato wa kushambulia, wanaenda wa midfield mbali, wa beki mbali, okay? Na kwa hiyo wakati tunashambulia, kuna watu walikuwa wanachelewa kwa kuweza kusogea kusudi tukapoteza ile mpira, si wote tukue block ikuwe fasi moja kwa gisi ile contre attaque isifanyike, na ile maspace ile ndio ilitupatia shida wakati tunashambulia tukapoteza mpira, ile contre attaque inakuwa nani. Bon, mpira ni kufunga magoli, okay? Tunapata penalty, wakati unapata penalty unakosa penalty, haikupita hata dakika moja mbili, ile ile mpira wenyewe unakosa penalty, unaanza unapoteza, wanaenda wakukuadhibu, okay? Na nafasi nyingine, goli ya pili mnaona gisi ilikuwa, oh, bon, ile kikosa ya kinadamu siwezi kulaumu mchezaji, sababu mchezaji wakati anatafuta kurudisha mpira yeye awaze kama kuna striker pembeni ya nani, okay? Akukamata information ya kusema ni mupe mtu fulani mpira, alikeuka analeta ule mpira, na wakati analeta ile mpira ikakuwa nini? Ikakuwa shida kwa central back, alikuwa mbali, striker akakamata, wakaenda kufunga. Ile ni makosa ya kinadamu, donc siwezi kumlaumu sababu inatokea hata kwa wachezaji wakubwa ile kosa, na mpira ni mwenye kufanya kosa zaidi unaadhibu. Hauwezi kusema kama mechi mbili tena mechi mbili ya nyumbani, okay? Mechi mbili ya nyumbani iko kitu kenyewe unapoteza pointi 6, unasikia? Nyumbani hauwezi kupoteza pointi 6 kwa muda moja tu, unasikia? Bon, ila kufatana na gisi naona team gisi tuko na nani na cheza ni tu vitu kidogo kidogo tu, sababu ukiangalia we mwenyewe ulikuwa hapa mechi iliyopita uliona magoli mbili tunafungwa. Bon, na leo hivi hivi, na leo ni hivi hivi, tuma vitu kidogo tu kenye kiko na tuazibu ba, na ile hainipatie wasiwasi sana, sababu hata kama unakosa pointi 3 uangalie nalicheza aje, nalifanyaje, okay, nalishambulia. Ukiangalia hapa kumwisho kipindi ya pili, na sisi tunashambulia zaidi meila tunashambulia kwa bila nani precision, uhakika wa pass, uhakika wa kushoot, na ile inakuwa nani, inakuwa kitu kenye tunapaswa kuifanyia kazi, na haiwezi kunipatia wasiwasi sana, sababu kuna kosa kitu kidogo tu, tunafungwa kwa makosa ya kinadamu kila mara, donc ile inakuwa ndio shida sasa.
Awali yote kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyojalia mpaka sasa hivi tuko hapa tumesimama na ushindi huu tuliopata kwa siku ya leo. Kikubwa naweza nikasema nilizungumza tangu hapa awali kwamba tulicheza mechi na Simba, ilikuwa ni mechi yetu ya kwanza. Wachezaji kuna makosa waliyafanya. Pengine wengine kwa sababu ndo mara ya kwanza kucheza ligi kuu, ile pressure hatukuwalaumu sana. Makosa waliyofanya tumechukua zile video za Simba tukaenda kuangalia. Kulikuwa na vitu vitatu wakati tunaondoka hapa tunakwenda Dar es Salaam, niliwaambia speed of execution, reaction speed na pia communication. Hivi vitu vilishindikana pale, na ile kelele ya kiwanjani, hata mimi mwenyewe nilikuwa kuwakumbusha, nakosa nafasi ya kuwakumbusha, sauti haifiki, lakini pressure ile ndio ilipelekea wakalose, lakini tulijipanga vizuri jinsi gani tuta approach Simba. Kwa hiyo Namungo tulicheza nao katika pre-season, tuliwaona walitufunga goli moja, lakini tuliwaona jinsi walivyo. Ni timu nzuri na wana uwezo mkubwa sana na tunawaheshimu, lakini kutokana na kwamba tulikuwa tunahitaji matokeo, sisi tulijaribu kuangalia ile video tuliocheza nao, tulikosea wapi, wakoje, wana kitu gani, sehemu gani. Kwa hiyo weakness ambazo zimejitokeza kwao tulienda kuzitumia hizo. Kwa hiyo game plan yetu ilibadilika kutokana na timu tunayocheza nao. Ni vitu vya kuelekezana vile vile, naweza nikasema huwezi jua pale katika kikosi kuna watu wengine labda wako ndo yani kuna first 11 lakini bado kuna mikwaju iko pembeni haijaingia bado. Sasa makosa yaliyofanyika ilikuwa hatuna option, yani kwamba ni lazima tuwaelekeze wale wale walipo na waweze. Baada ya mechi ya Simba Tulifanya mazoezi Dar es Salaam siku ya kwanza, siku ya pili tukafanyia sana drill yale makosa ya kwenye defense, na wenyewe wanafahamu wachezaji. Baada ya kuweka vizuri, na jana hata usiku tulikuja hapa tukakazia yale makosa kwenye defense, ingawa mpaka leo bado yanaonekana makosa bado yapo, na tunaendelea kuyafanyia kazi zaidi. Vijana wasikivu, nashukuru wanaopendana, hata wale walikopo nje hawajapata nafasi ya kucheza, lakini wanawaboost wenzao motisha kama hivyo. Kwa hiyo na imani kwamba wapenzi wa Fountain watakwenda kupata kitu kikubwa zaidi tutakapokuwa tumejumuika na wale wengine pia.
Makocha wa timu zote mbili hawa wakizungumza usiku wa jana baada ya mchezo wa ligi kuu ya NBC kutamatika kwa Namungo kupoteza mara ya pili katika ardhi ya nyumbani, akikubali kichapo cha magoli 2-0 kutoka kwa Fountain Gate Football Club, timu ambayo wakati ilipangiwa ratiba ya kucheza mchezo wa kwanza na Namungo ilionekana baadhi ya sajili zilikuwa hazijakamilika, lakini jana tumeona wakirejea wakifanya mazuri, wakisawazisha kile ambacho walikivuna kwenye mechi ya kwanza dhidi ya Simba Sports Club kwa kupoteza kwa magoli 4-0. Kwa namna ambavyo tumewasikia makocha timu zote mbili, Mwinyi Zahera kwa upande wake akilalamikia ni makosa ya kibinadamu, wachezaji wake walipata mkwaju wa penalty pia wakashindwa kuutumia, lakini Mohamed Muya anasema wakati wanaondoka nyumbani kuelekea pale Dar es Salaam kwa ajili ya safari ya kuelekea Namungo, aliwaambia wachezaji wake, na hii ni baada ya kurejea marejeo ya mechi ya Simba Sports Club, kwamba tunaondoka, hakikisha makosa haya na haya ambayo tuliyavuna kwenye mchezo wa kwanza yasiende kujirudia. 100% yamemlipa, alama 3 ugenini.
Kwa sababu nafikiri Muya alifanya assignment yake vizuri kuliko Mwinyi Zahera kwenye mechi zao zilizopita. Ukiangalia Fountain Gate mechi yao ya kwanza walifungwa na Simba, walifungwa mabao 4, fungwa mabao 4, and then kwenye hiyo mechi nafikiri Muya baada ya kurudi alikaa na akajaribu kuangalia matatizo makubwa yalikuwa wapi. Kwenye ile mechi matatizo yalikuwa mengi. Kwanza Fountain ilikuwa ni timu ambayo ni kweli hawana uharaka wa matendo, walikuwa wakiupata mpira huwezi kutembea haraka haraka kwenda mbele, lakini jinsi ambavyo walikuwa wanazuia, walikuwa hawazuii vizuri, walikuwa wanaacha sana nafasi, and then kuna muda walikuwa wanataka kucheza na wenyewe kwa kupossess kama Simba, ikawafanya mechi ikawa mbaya sana kwa upande wao. Ingawa baadaye mabadiliko kiasi yalivyofanyika tuliona kidogo kulikuwa na taswira nyingine. And then ukiachana na hilo, nafikiri wachezaji pia walichukua kile ambacho mwalimu aliwaelekeza kupitia zile video walizokuwa wanazitazama kwenye mechi dhidi ya Simba, na wakagundua kwamba kweli kuna makosa yalifanyika ambayo ameyataja. Kulikuwa na swala la communication amelitaja hapo, uwezo wa wachezaji kuwasiliana, lakini wakiupata mpira spidi haikuwa kubwa sana, na ni kweli. Kwa hiyo unamuona Muya ni mwalimu ambaye ni muwazi na ni mwalimu ambaye ana knowledge ya kwamba walicheza hivi na wanapaswa kubadilika kuelekea mchezo wa pili ili wapate matokeo. Na jana ni kweli walifanya vizuri kwa sababu execution yao kwenye eneo la mwisho ilikuwa nzuri. Nafasi mbili walizozipata wakazibadilisha kuwa magoli, and then wakaendelea kucheza kwa rhythm ile ile na wamepata alama 3 kwenye mechi mbili ambazo wamecheza. Unaweza usiwalaumu sana kwa sababu kucheza na Simba, kupoteza na Simba, yani timu nyingi ndogo zikienda kucheza na Simba na Yanga, mara nyingi hizo mechi huwa hawazihesabu sana, labda sana sana kupata sare, lakini kushinda huwa inatokea mara chache. Kwa hiyo Fountain unaweza kusema labda ligi imeanza kwao kwa kucheza na Namungo, kwa sababu wangekuwa hawajapata matokeo chanya na Namungo ingeweza kuwa ni debate kubwa sana pia kwa nini hawajapata matokeo, au ingekuwa ni mechi ambayo tungeanza kutoa opinion nyingine tofauti na hizi. Kwa Namungo wao hakuna kitu kikubwa ambacho walienda kukirekebisha, kwa sababu walifungwa na Tabora pale pale kwenye uwanja wao nyumbani, and then wamekuja wamefungwa na Fountain kwenye uwanja wao nyumbani. Kwenye ligi yoyote duniani ukishakuwa na asilimia kubwa za kupoteza mechi kwenye uwanja wako wa nyumbani, maana yake tunakuachia green light. Kwa sababu ukienda away, yes, unaweza football ni mchezo ambao uko very dynamic. Unaweza ukaenda away ukashinda, Lakini sio kwa asilimia kubwa. Alama nyingi huwa zinakusanywa kwenye kiwanja chako cha nyumbani. Kwa hiyo Namungo kupoteza alama 6 kwenye mwanzo wa ligi, hiyo ni moja ya breakthrough mbaya sana kwa upande wao. Kitu ambacho Mwinyi Zahera nafikiri ana kazi kubwa na anatakiwa awekeze jitihada nyingi sana kuhakikisha kwamba Namungo namna gani ambavyo inaweza ikaprevail kwenye mechi zinazokuja, kwa sababu yeye kama mwalimu, yes, kuna vitu, yes, timu ikifungwa sio kwamba hamna kitu ambacho kimebadilika. Kwa Namungo yeye ambacho anaona bado changamoto kubwa ni ile ile makosa ya kibinadamu, yani makosa yale yale. Sasa timu zote duniani zinafungwa kwa sababu zinafanya makosa. Kwa hiyo it means kwamba kama Namungo ataendelea kufanya makosa ya kumfanya mpinzani anapowafikia wao kwenye sanduku lao inakuwa ni rahisi kufungwa, maana box defending yao ni poor. Yani hawawezi kuzuia vizuri mpinzani akiwa na mpira anaenda kuwashambulia wao karibu na goli lao. Kwa kama hawatorekebisha hilo, manake itakuwa ni mazingira mabaya sana kwao. Kwa sababu ukiwatazama kwenye mechi mbili washa concede magoli 4. Wastani wa kuruhusu magoli 2 katika kila mechi. Hiyo ni idadi kubwa, and then wao walifunga goli 1. Kwa hiyo kwa akili ya haraka haraka unaona Namungo mechi ijayo anayokwenda kucheza anatakiwa arekebishe vitu vingi sana. Kwanza mtazamo, wachezaji wanatakiwa na mtazamo sahihi kwamba they can win hiyo mechi inayokuja kwa siku za karibuni. Kwa hiyo kwa Mwinyi Zahera nafikiri matokeo yake ni mabaya sana kwenye hizi mechi mbili.
Okay. Okay.
Kwenye hizi mechi mbili.
Okay.